Twende kazi kwenye red flag.
Ndiyo, kwenye red flag bwana. Unajua tunapopataga pesa kuna tabia fulani zinatuingia, zinatuwasha. Kwa maana kama una hizi hisia ama tabia unapopata pesa, ujue utakufa maskini.
Yeah.
Yaani hapa ni hatutaki umaskini mwanzo mwisho. Kwa hiyo kila siku niepuka hiki, fanya hiki hivi ili mambo yawe sawa.
Oh. Kwa hiyo tabia hizi usipokuwa mwangalifu, yani pesa itakusababishia uwe nazo.
Ehe, hizi hisia haikai. Ukiwa nazo, unajua ukipata tu pesa ndo tunaambiwa pata pesa tujue tabia yako.
Tujue tabia yako. Okay, fine. Let's go.
Ya kwanza, wewe unataka kujionyesha umefanikiwa.
Tuna dakika 4. Yeah.
Yaani umepata pesa kidogo tu, kelele nyingi, wanataka watu wajue.
Nataka wajue.
Kelvin ai, umeolewa eh?
Na wakijua si wanakuja wengi kukuomba, akiba inakaa.
Kwa hiyo Kelvin Kibendi anasema bwana, ukizipata acha mambo ya kujionyesha onyesha, mara unapost umeshika pesa, mwezi weka kitandani na kadhalika.
Nyamaza.
Umenielewa? Kuna mdogo wangu mmoja yuko Uingereza anaitwa Mgeni, yuko UK na yeye alikuwa ananiambia, dada, unajua kuna tuko huku sawa, tunafanya kazi, tunasoma wengine, lakini kuna watu wakipata pesa wanaanza kupiga picha na pesa wanapost, unasema hujui kwa kipindi hiko kuna mwenzako mwingine anapitia kipindi gani kigumu. Umenielewa? Hata labda chakula anakosa. Sasa unaposti ile pesa ili iweje?
Yeah.
Umeelewa eh?
Yeah.
Ah, haipendezi.
Hata kupostiposti mavyakula na nini, hii haiswihi sana. Yaani unaopa ushamba tu. Kuna bwana mmoja mimi namjua mshamba hatari. Mimi mpaka nilimwambia.
Mwanaume.
Kaambia yeye, nilimwambia kaambia hey.
Hey.
Yaani akipata hela mwisho wa mwezi shoga yangu, anazitandaza pale mezani afu ana take video na nini, asikia pesa sijui nini. Yaani ushamba, unajua ushamba eh?
Really? Yeah.
Ni ushamba kwa kweli.
Yeah.
Kwanza wenye nazo unawajua. Alizungumza hapa Simba Zuberi, do you remember? Acha nimnukuu.
Yes, I do.
Anasema hivi, ukiwa nacho na pesa ni sio lazima useme. Matajiri hawanaga hizo. Yaani hawanaga hizo. Wewe angalia matajiri wengi.
Sisi wengine sasa, sisi sasa.
Yaani ni tajiri lakini nguo anayovaa mwenyewe mpaka anasema au pole.
Au ndo mambo ya maagano?
Oh, maagano, hamna cha maagano wala nini?
Hamna, hamna.
Sio mshamba. Kwa hiyo yeah, wengine ni washamba, yaani ushamba unawasumbua.
Anaiheshimu pesa. Ndio, haya.
Mnatuchosha.
Hisia nyingine ni kwamba unasema zitakuja zingine soon. Kwa hiyo unazitumbua, imagine. Maana umeambiana na Mungu, umewekeana ahadi na Mungu ya kwamba kesho pia atakuletea mbegi mwingine uliojaa hela wa shangazi kaja.
Tabia mbaya. Na hiyo tabia hiyo tunayo hata sisi baadhi ya wafanyakazi. Yaani unaishi unajua mshahara unakuja mwezi ujao.
Ndio hilo hilo analolisema hapa. Hilo hilo, endelea.
Umeelewa? Kwa hiyo mwenzangu au unaenda na kukopa kabisa kwamba mwisho wa mwezi nakuja kulipa. Kwa hiyo hata ukipata ile pesa, umeelewa?
Sina mshahara. Unalipa madeni nini na nini, ya haikai.
Unaanza kuwashindisha watoto njaa, wanashangaa baba mbona anafanya kazi, mbona mwalimu? Mama mbona anafanya kazi, mbona lakini mbona watoto wanateseka?
Anapewa na mshahara. Unajitia laana mwenye na nuksi.
Tabia. Kabisa.
Haya, nyingine ni kushindana na wengine. Ukipata pesa usianze kushindana na waliozipata kabla yako.
Mungu wangu.
Kwa kuwa fulani kapanga nyumba nzuri na wewe unaenda kupanga nyumba ya gharama.
Unahama Mwanyamala tena shoga yangu wa Masaki.
Tena naenda kuchukua nyumba nzima nimezipata mimi, lazima niwaonyeshe.
Wa Mbezi Beach.
Are you for real? Shauri yako.
Yaani ghafla tu baada ya kupata hela unaona wale wote pale Waswahili. Mzungu wewe tu.
Hapa bwana, hapa nifai, hapa mazingira haya bwana.
Ushamba huo unakusumbua ndugu yangu.
Umeona eh? Haya. Namba 4 ni kuendekeza starehe.
Yeah.
Kwamba nikizipata mbona wanawake watanikoma, nitakesha baa.
Ndio.
Watakukoma wanawake? Ndugu yangu utaumia, unajikomesha.
Ndio. Unajikomesha mwenyewe. Kwa sababu wakati tunasema wanawake watanikoma, ina maana si utawapanga mstari.
Yeah.
Alafu afya yako vipi?
Hilo la kwanza. La pili, na zile pesa zitakaa, haziwezi kukaa.
Umeelewa? Haziwezi kwa sababu utaona pale tunaumizwa, yani pesa na nyewe zinaenda kushtaki kwa Mungu. Jamani Mungu usitupeleke pale.
Pale hapana, hatutaki kwenda tena.
Pale tunakandamizwa, tunanyanyasika, tunatumiwa vibaya, zinalia.
Hatutumii vizuri.
Pesa ni vimtu na vyenyewe, na ndio maana zinatembeaga.
Allah.
Leo ziko kwa huyu, kesho kwa yule.
Kesho kwa
Yaani ni vimtu. Tena vina miguu vizuri tu na macho na masikio na zinasikia. Na zenyewe zina fall in love.
hisia pia zinazo.
Kwa hiyo be smart.
Ukiziheshimu basi zitakaa kwako milele. Ndio.
Kabisa. Ukizipenda, ukazitumia vizuri.
Na zenyewe zinakupenda.
Jamani, twende, jamani wapi tunamtafuta? Jamani twende kwa Chualo, jamani yule anatutreat vizuri. Pesa hizo zinaongezeka, zinaambizana zenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Pata hiyo picha uwe na nidhamu.
Ya mwisho tunamalizia ni dharau. Kuna ile tabia ya kupata pesa unadhani kuna wengine sio wapambanaji. Unaona kama hawako serious na maisha. Kumbuka wakati mwingine kupata ni neema ya Mungu na sio juhudi tu, acha dharau.
Kabisa mimi nakwambia, si ameimba nani kwenye dunia njia. Kuna watu wakipata wanaona kama wao ni kwa ufundi wao, kwa jitihada zao, wanasahau. Mimi kuna mstari mmoja kwenye Biblia naupenda sana. Kwenye Habakuki I think.
Inasemaje mstari huo?
Kama sio Habakuki, Hagai. Anasema hivi, yani sio, yani kwa wakati na bahati huwapata wote. Yani sio mwenye mbio ashindaye.
Sio mwenye nini sijui ndo anayepata.
Wakati na bahati.
Kwa wakati na bahati huwapata. Kwa hiyo kuna vitu vinaitwa bahati. Hata hii michezo ya bahati.
Umeona eh? Yeah.
Mtafanya wewe mtapata, lakini atapata huyu.
Wengine watapa si wengine.
Umeelewa? Zile milioni 100 anapewa huyu Kwa hiyo ukipata uwe mnyenyekevu, uwe mtu wa shukurani.
Yeah. mmoja.
Yeah, uwe mtu wa mipango, vision, maono. Unajua kwa nini wanafanyaga hivyo? Kwa sababu they don't have future, they don't have vision. Kwa sababu ukiwa una vision, una maono, una ndoto zako, ukipata pesa unaenda kuwekeza kule.
Yeah, naona hapa Yeah.
Sasa yule yupo tu, alafu ndo kapata. Yale yale maskini akipata.